Moja ya swali lingine ambalo limeulizwa na watu wengi ni kwamba vipi mzigo ukipotea, nini kinafanyika? Jibu la swali hili ni kwamba endapo mzigo wako umeshausafirisha na huo mzigo umejaza taarifa za huo mzigo wako kwenye application ya Deni na huo mzigo ukapokelewa na agent wetu, halafu ukapotea ukiwa mikononi mwa agent wetu, maana yake application ya Deni itawajibika kwenye jambo hilo, ikiwa ni kurudisha pesa ya huo mzigo au thamani ya huo mzigo itafanyika. Lakini endapo mzigo ukipotea kabla haujapokelewa na agent wetu, basi application ya Deni, ofisi ya Deni, agent wa Deni hawatawajibika kwenye jambo hilo. Kwa hiyo wewe utapaswa kuwawajibisha chombo cha usafiri ulichokitumia, iwe ni kampuni ya usafirishaji au ni basi ambalo umelitumia kusafirisha huo mzigo, watawajibika. Kwa sisi tunawajibika tu pale mzigo wetu unapopokelewa na agent. Na wewe kwenye application yako utaona mzigo ukipokelewa na agent, utapata notification kwenye application yako kwamba mzigo umeshapokelewa na agent wetu, na kuanzia hapo sasa sisi tunakuwa na dhamana ya huo mzigo.